Well, mkali wa muziki wa Bongo Flava, I'm speaking about the king himself, Alikiba. Of course, yuko tayari kuendelea kuleta ladha mpya ya muziki wake wa Bongo Flava kwa kuendelea kutoa extended playlist. Hapa anamaanisha EP yake ya kwanza kabisa iitwayo Starter the EP. Sasa ni EP ambayo imepangwa kuachiwa rasmi siku ya Ijumaa, siku ya Septemba 20, 2024 chini ya lebo yake ya Kings Music Record Label, si unanielewa? Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, the King himself amewapa mashabiki wake shauku kubwa ya kuhamasisha kuhusu hiyo extended playlist yake, akionyesha kwamba itakuwa na ladha ya halisi ya mziki wa Bongo Flava, of course, ambao tumeendelea kumfahamu nao King kwa miaka nenda rudi, sio unanielewa? Yes, na of course ni one of the music ambaye imemfanya kuendelea kuwa legend katika industry ya Bongo Flava, si ndio hivyo? Sasa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kote ulimwenguni wanasubiria kwa hamu, of course, kusikiliza kazi hii mpya ambayo inategemea kutoka siku ya tarehe 20, of course, siku ya Ijumaa Septemba 20. I'm not, yeah, of course. Yeah, siku ya tarehe Septemba 20 itakuwa ni Ijumaa ya next week. Sijui unanielewa. So nikukumbushe tu Alikiba ana album zake mbili. Ya kwanza ambaye tunaifahamu inajulikana kwa jina la Cinderella, of course, lakini pia aliachia album 2021 pale ambaye tunaifahamu kama The Only One King, of course, moja kati ya album ambaye ina mafanikio makubwa sana katika mziki wa Alikiba. So this is the first time Alikiba anaenda kuachia hii EP yake extended playlist ambayo inaenda kwa jina la Starter the EP. So I just need to know your comment, sehemu ya comment hapo kuhusiana na hii Starter the EP. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.